Operation inaitwa Free Tundu Lissu na katiba mpya. Kwenye hiyo operation, kama walivyosema wenzangu, tutazungumza mambo manne ya msingi. La kwanza ni katiba mpya ambayo imetupeleka kwenye matatizo mengi sana na kila mtu anajua. Matatizo ya kimaisha, hali mbaya ya watu wetu ni kutokana na chimbuko la katiba ambayo inatoa viongozi wasiokuwa na uwezo, viongozi wa hovyo. Wanajiteua, wanajiweka madarakani kwa sababu ya mfumo wa kikatiba. Hakuna haki kwa sababu ya katiba. Madini yetu yanaondoka kwa sababu ya katiba. Katiba ndio sheria mama. Hilo la kwanza. La pili, tunazungumza kuhusu Tundu Lissu, Free Tundu Lissu. La tatu, tunazungumza kuhusu mauaji makubwa yaliyofanywa na watu wasiokuwa na ridhaa ili wajitangaze. Na la nne na la msingi ni namna ya wananchi kuhakikisha mnashiriki katika kuchangia chama ili kijiendeshe. Sasa mnisikilize. Jambo la kwanza la Lissu, wote tunajua na wote tunaamini kwamba Lissu sio mhaini. Uongo kweli? Sasa mimi ni Mkristo. Shehe, sisi Wakristo tunaamini Yesu Kristo aliuawa au aliwambwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, ili abebe dhambi zetu. Uongo kweli? Na ili afute dhambi zetu. Leo mimi naamini Lissu yuko ndani kwa sababu ya